Tunafululiza hadi katika kaunti ya Machakos ambapo vurumai imeshuhudiwa katika mahakama ya Machakos mchana wa leo baada ya maafisa wa usalama wa kaunti kuvamia kikao cha mahakama na kumkamata kwa nguvu mwakilishi wadi wa Kalama Bonface Maeke katika hali isiyoeleweka. Maeke na wenzake wawakilishi wadi kadhaa ambao kwa muda sasa wamekuwa katika mstari wa mbele kuikosoa uongozi wa serikali ya kaunti ya Wavinya Ndeti walikuwa wamefika mahakamani kumsindikiza mwenzao mwakilishi wadi ya Masii Douglas Musyoka ambaye pia alikamatwa hiyo jana na maafisa wa kaunti akisemekana kuendesha ujenzi wa nyumba bila kibali hitajika.
Hii maneno ilianza na mimi, imekuja kwa huyu, imekuja kwa wengine, wacha iendelee.
Kwa muda sasa, baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Machakos wameonekana kutangaza mapema msimamo wao wa kisiasa.
Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa.
Kwa nini mnaacha ifanyike shwari? Mtu anapaswa kutoka kotini tena. Mtu anataka kotini. Amefanya nini?
Leo uwanja wa mahakama ya Machakos ugeuka kuwa uwanja wa vita. Askari wa kaunti walipowasili mahakamani na kujaribu kumkamata kwa nguvu mwakilishi wadi wa Kalama Bonface Maeke.
Kuja sasa, mmoja ndio akakuja hapa anajifanya tuko hapa kwa court tukingojea kusikiza kesi ya Mheshimiwa Douglas. Nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage.
Katika video hii Maeke anaonekana akilazimishwa kuingia kwenye gari la askari wa kaunti, huku mwakilishi wadi mwenzake Francis Ngunga anayeonekana kuongoza kikosi kinachopinga serikali ya kaunti akijaribu kumwokoa mwenzake.
But let me tell you, hata wakivunja Mheshimiwa Maeke na wachukue wewe, Maeke wengine wataamuka. Na wataamuka kwa wengi na watakuwa na nguvu zaidi kuliko Maeke. It is not about business any longer. It is not about license. Mnadanganywa. Mheshimiwa Douglas hapa anaambiwa pale kwake.
Mimi sina biashara.
Anaambiwa Douglas hapa kwake alikuwa anajenga hana makaratasi. Makaratasi hapa tumeleta kotini. Wanataka tufanye namna gani? Mimi walikuwa wananiambia sina business permit, nimeleta hapa. Zote nimeleta. What else wanataka tufanye nini?
Mwakilishi wadi wa Masii Douglas Musyoka alikuwa amefikishwa mahakamani kwa kosa la kujenga nyumba yake katika eneo la Kanani bila kibali hitajika.
Nimeshikwa jana katika nyumba yangu na nikaambiwa nilijenga boma yangu yenye naishi kama sina zile authority za county government. Nimekuja nazo kotini na muda mchache tu kabla koti iketi, nikiwa hapa nje ya koti na mawakili zangu, nimeona waheshimiwa wenzangu wamekuja. Na ile wakati ambao tumesimama tukijadiliana nje ya koti ngoja keti iketi, ndio nimeona hao ofisa wa county na gari nyingine ikuja imebeba goons wenye hawana uniform na hata mimi siwatambui. So wakakuja, huyo afisa mmoja wa county ndio akakuja akashika mheshimiwa wa Kalama mateka na akamwambia wewe ndio tunataka saizi.
Lazimu maafisa wa polisi zaidi kuingilia kati kutuliza hali hiyo. Kwa muda sasa, kundi hilo la wakilishi wadi limekuwa likikosoa serikali ya kaunti ya Machakos, ambapo hivi majuzi shule na hoteli inayomilikiwa na mwakilishi wadi wa Mua Francis Ngunga pia zikivamiwa na kufungwa kwa kile wakitaja kukosa vibali vya biashara. Awali mahakama iliamuru mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 200,000 na mdhamini kwa kiasi sawia. Na ndivyo hali ilivyokuwa mjini Machakos. Nicholas Mbai nikiripotia runinga ya TV47 kaunti ya